Hujambo na karibu katika Dunia Duara ya Mlimani TV, mahala ambapo tunakupa mkusanyiko wa taarifa mbalimbali zilizotufikia katika meza yetu. Mwenyeji wako katika siku hii ya leo ni mimi Hamisi Christopher. Karibu. Katibu Mkuu wa Viwanda na Biashara Profesa Joseph Bishwechahije amesema kuwa kila halmashauri inapaswa kutenga maeneo maalum kwa ajili ya uwekezaji ili kutimiza azma ya Tanzania kuwa nchi ya viwanda. Bupe Mwakyusa anakuja na taarifa hiyo.
Hawa ni maafisa watendaji wa halmashauri ya wilaya Kahama pamoja na mkuu wa mkoa wa Shinyanga wakiwa katika mafunzo maalum yanayotolewa na Mamlaka ya Uwekezaji kwa Mauzo ya Nje EPZA. Mafunzo haya yamehusisha zaidi ya watu 25 kutoka katika halmashauri ya wilaya Kahama ambao wametajwa kuwa ni mfano bora wa kufanikisha zoezi la kutenga eneo maalum kwa ajili ya uwekezaji. Katibu Mkuu wa Viwanda na Biashara ni miongoni mwa watoa hotuba katika ufunguzi.
Shinyanga sasa inaonekana kuwa mfano katika kujipanga. Maanake shida kubwa tulionayo kwenye halmashauri zetu ni kujipanga, kwa sababu hao ndo tunaamini wale ndo wanapaswa kuchampion ujenzi wa viwanda, na hamwezi kujenga viwanda bila kujipanga vizuri. Na mara nyingi sana tunakuwa tunasisitiza kutenga maeneo. Tumekuwa na changamoto ya ulipiaji fidia. Mimi nimefarijika kusikia kwamba sasa nyinyi unampa mtu eneo kwa sababu unajua baadaye utakuja kupata. Sasa nimefarijika kuwaona sasa mnakuja kujionea mipango iliyopo kwenye EPZA, ili na nyinyi mkitoka hapa mnajipanga vizuri kujaribu kuweka maeneo vizuri na kuwa tayari kuwapokea wawekezaji kwenye haya maeneo ambayo mmeyatenga kwa ajili ya special economic zones.
Kuwepo kwa maeneo maalum ya uwekezaji kumeelezwa kuwa ni muhimu katika kila halmashauri. James Maziku ni mkurugenzi wa uwezeshaji na uwekezaji EPZA na hapa anaeleza.
Chimbuko la ugeni huu ni kuitikia maagizo ya serikali ya awamu ya tano ya halmashauri na mikoa kutenga maeneo kwa ajili ya kujenga viwanda. Kama ambavyo mnafahamu, dhamira na ajenda kubwa ya kitaifa katika serikali ya awamu ya tano ni kujenga uchumi wa viwanda. Na uchumi wa viwanda unajengwa katika ardhi. Hii halmashauri ya Kahama tunataka iwe mfano kwa halmashauri nyingine zote Tanzania, kwa sababu changamoto kubwa zimekuwa ni upatikanaji wa ardhi. Lakini cha kufurahisha zaidi ni kwamba wao wamepata eneo kwa jitihada zao binafsi, wamelilipia fidia. Lakini pia kwa maana ya uendelezaji na kwa maana ya kulitumia kwa kuvutia wawekezaji, wamekuwa na uamuzi ambao sisi kama mamlaka ya EPZ tumeupenda na tunaomba tutoe rai halmashauri nyingine waweze kuiga.
Naye Zainabu Talik ni mkuu wa mkoa wa Shinyanga, anaeleza namna mafunzo haya yatakavyokuwa chachu kwao.
Kilichofanyika kikubwa pale ni kwamba tulitenga lile eneo la eka 500 ambalo lile eneo limegawanywa viwanja, na wale wafanyabiashara wa viwanda vidogo wamepewa yale maeneo bure, maeneo ambayo yamepimwa. Wao walichokifanya ni kulipia hati, na sasa hivi wanaweza wakakopa kwa kutumia hati zao ili waweze kuongeza mitaji ya kufanya biashara zao. Hivi tumekuja kuona mambo mengine ambayo yanafanyika, tunaamini tutakwenda kufanya mambo makubwa zaidi.
Kwa upande wa viongozi wengine ambao wameshiriki mafunzo haya, nini matarajio yao?
Kahama ni mlango mkubwa wa biashara kwa nchi za maziwa makuu, kwa maana nchi ya DRC Congo, Rwanda, Burundi, Uganda na Sudan Kusini. Lakini vile Kahama inahudumia sana ile mikoa ya kanda ya Ziwa, kwa maana ya Kagera, Geita, Simiyu, Shinyanga, Singida, Tabora na Kigoma. Sasa sisi kama halmashauri, wakati kuna hii nia ya serikali kufanya nchi kufikia 2025 tuwe nchi ya uchumi wa kati kupitia viwanda, tuliamua kutenga maeneo mahususi kwa ajili ya kuvutia uwekezaji wa hilo eneo la viwanda.
Na kwa kweli tunafurahi sana kuona kwamba leo tumefika kwenye hiki kituo cha EPZA ambacho kwa hakika moja ya mambo ambayo tumefuata hapa ni pamoja na kuzidi kujifunza zaidi, Tumeamua kutekeleza kwa vitendo nia ya serikali chini ya uongozi wa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya kuwa na uchumi wa viwanda, na sisi tukaona kwamba lazima tutafute njia ambayo itatuwezesha kufikia mafanikio hayo.
Bado viongozi wanao wajibu wa kuhimiza utengaji wa maeneo maalum kwa ajili ya uwekezaji, kwani mamlaka ya uwekezaji kwa uzalishaji wa mauzo ya nje EPZA imekuwa mwelimishaji mkuu.